E bwana GB, hapa Dumbia, Ibrahim Dumbia, hapa Selemani Mwalimu. Hii striking force msimu unaofuata GB 64, unaiona safu ya ushambuliaji ya Simba ikiondoka na goli ngapi GB?
Mimi yani kama ningelikuwa na uwezo wa kumshauri sawa, Steven Barker, sawa, hawa watu angewachezesha double twin striker. Suleiman Mwalimu ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Tukawa na mastreka wawili. Hiyo mechi inahitaji labda goli kuanzia 2 au 3. Kwa sababu msimu wa mwaka jana tulimaliza na magoli machache, jamaa alituacha magoli mengi. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa kila mechi kuanzia goli 2 3 kwenda juu. Kwa hiyo kama atawachezesha wawili wote, Suleiman Mwalimu pamoja na nani? Na Dumbia, itakuwa ni nzuri zaidi. Itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu Suleiman Mwalimu ana uwezo kucheza kama second striker. Kama kipindi kile wakati John Bocco anaanza na nani? Na Kagere, au John Bocco na nani? Na Mugaru. Au Mugaru na nani? Unakumbuka ile? Tulimaliza na goli 84 ule msimu. Ndio msimu ambao haijawahi kutokea. Tumefunga goli nyingi, watu walifungwa mpaka 8. Umeelewa? Kwa hiyo Suleiman Mwalimu kama atacheza double striker na Dumbia, mimi nadhani itakuwa ni kitu bora kwa sababu kwanza wote ni wadogo, umri wao ni mdogo, miaka 22 kwa 23, na wote wana uwezo, mmoja akatokea kulia, mmoja akatokea nini? Kushoto, alafu mambo yakawa nini? Yakawa bam bam.
Pengine kelele za wanasimba huwa zinawatoa mchezoni wachezaji. Msimu huu GB 64 kama wanasimba, una nini cha kuzungumza kwa mashabiki wa Simba?
Mimi ushauri nilotoa kwa wana Simba, hawa wachezaji wanatoka kwenye vilabu vidogo wanakuja kwenye vilabu vikubwa. Mfano Dumbia ametoka AS Korofine, ni klabu ndogo mno, ina mashabiki wachache. Kama vile Kasali. Kasali watu wengi walijua, unajua status ya Kasali iliharibika kile kitete kile na tension ndio kilichopelekea mpaka Kasali afanye nini? Aharibu. Umeelewa? Lakini Kasali sasa hivi unamwona alivyotulia. Ina maana ameshazoea ile hali ya nini? Ile mikiki mikiki. Kwa hiyo sasa hivi anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo yuko bora sasa hivi katika ule ubora wake. Golikipa hawezi sawa kutoka timu ndogo akaja timu kubwa, alafu mara nyingi kelele nyingi unakuwaza timu pinzani wanakuwa wanakaaga nyuma ya goli. Kwa hiyo zikawa zinafani zinamtoa mchezoni. Kwa hiyo hata huyu Dumbia akija mechi za kwanza hizi tusitarajie makubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametoka kwenye klabu ndogo amekuja kwenye klabu kubwa yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo tension lazima itakuwa iko juu. Kwa hiyo zinaweza zikambeba au zikamwangusha kwanza, alafu baadaye zitamrudisha nini? Kwa hiyo direction kama atakuja atafanya nini? Atatulia.
Lakini ulivyomfuatilia Ibrahim Dumbia, tatizo lile ambalo mlikuwa mnazungumza kuhusiana na safu ya ushambuliaji limepata tiba?
Hapa limepata tiba. Kwanza ni mdogo, ana nguvu, ana mbio. Yaani Dumbia huwezi kumtofautisha sana na Mayele. Atakachomzidi ni experience.
Dumbia ni sawa na Mayele?
Yaani ana tofauti. Mayele ana uwezo akiona mipira haiji anashuka, anachukua, counter attack zile anakimbia, ana mbio kweli kweli. Umeelewa? Yaani style yake on playing, simafananishi kwamba viwango vinafanana. Yaani style of playing, yaani the way anavyocheza namba 9 yake kama design ya Mayele. Sio namba 9 wa kukaa kutulia sehemu moja. Ni mtu wa kuua kuanja kama vile unavyomuona Suleiman Mwalimu.
Kesho mnaanza kwenye michuano ya Kagame Cup. Unaiona wapi Simba na kitu gani ambacho unategemea kukiona kwenye siku ya kesho?
Kesho mimi naiona kabisa Simba itakuwa bora na kesho tunapata matokeo. Na lile kombe tunarudi nayo. Hakuna timu ya kutusumbua sisi kule. Na ni kipimo sahihi, yani kutokana na game tough tutakazozipata kuelekea katika ufunguzi wa nini? Ufunguzi wa ligi.
Singida wako pale, wa mabingwa watetezi hapo.
Watu wa lolote Singida hamna kitu. Huyo Soa akasema atawaonyesha Simba kule. Utakiona siku kwanza hatomaliza mechi. Lazima atapewa red card.